Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayyib. Ayyatuha at-talibatu hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya huna fil markaz wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikunna jami'a kay nastafida akthara fa akthara. Wa kama hiya al-aada, awalan naftatihu darsana hadha bi at-ta'arruf, bima'na satati kullu wahidatin minkunna wa satata'arrafu nafsaha biikhtisarin shadid. Thumma ba'da insha Allah nadkhul mubasharatan fi darsina. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'a, wa insha Allah ukhti Kijakazi, ahlan wa sahlan wa marhaban bik, an takuni awalan insha Allah. Bisura akimaliza na kuja kabla ta hujaiweka ili tuende hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waqaftu amamakum liata'arafa nafsi fikum. Ismi Kijakazi bintu Ali bin Haji, ulitu fi qaryati Kikokwe, Kikokwe min Tazari fi shamaliyati ula, wa alana aishu fi qaryati Kidoti ma'a zawji wa waladi. Ana talibatun lilmadrasati
في هذا المركز.
fi hadha almarkaz. Ji'tu huna liata'allama al-lughata al-arabiyya wa ghayruha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا. الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wakaftu amamakunna litaarafa nafsi kunna. Ismi Mkasi binti Machano, aishu fi Kidoti, aishu fi waladi wa zauji. Jitu huna litaallama lughata al-arabiyya wa ghairaha wa ila huna. Assalamu alaikum warahmatullahi.
شكرا جزاكم الله خيرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waqaftu amamakunna liataarafa nafsi fi kunna. Ismi Nachumu binti Ali bin Saidi, ana min Kidoti. Jitu huna liataallama lughatan arabia wa sarf wa ila huna.
شكرا جزاكم الله خيرا. الآخر الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة
Wakaftu amamakum liataarafa nafsi fikum. Ismi Mwavua bin Sele binti Msina. Jitu huna liataallama lughata alarabia wa ghairaha wa ila huna.
الله. شكرا جزيلا. الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahmadullah bisihhati nafsi jismi wa ashkuru almuallimu atani hadhihi fursata wala ansa an ashkurakunna. Waqaftu amamakunna liata'arrafa nafsi fi kunna biismi Usama Siti binti Makami bin Haji aishu fi qaryati Kidoti jitu huna liata'allama lughata al-arabiyya wa ila huna wa hadha. Assalamu.
شكرا. الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة
Wakaftu amamakunna liataarafa nafsi fi kunna. Ismi Mwanahamisi, aishu fi qaryati Kidoti. Jitu huna liataallama lughata al-arabiyya wa ghairaha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakaftu amamakum liataarafa nafsi fikum. Ismi Najum, aishu fi Kazole, jitu huna liataallama lughata alarabiyya wa ghairaha. Yakfi.
شكرا جزيلا. الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waqaftu amamakum liataarafa nafsi fikum. Ismi Aisha binti Muhammad bin Ayubu, aishu maa walidayya. Jitu huna liataallama lughata alarabiyya wa nahwu wa sarfa wa ghairaha wa ilahunna.
Shukran jazila. Al-ukhra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakaftu amamakunna liataalam lughatul arabia. Ismi Fatuma, ana min Gamba, jitu huna litaalam lughatul arabia wa ghairaha.
Shukran jazila. Al-ukhra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Waqaftu amamakunna liataarafa nafsi fikunna. Ismi Pavu binti Bakari bin Haji, aishu fi Kidoti. Jitu huna
تعلم
liataallama nafsi fikunna
لأتعلم لغة.
liataallama lughatul arabia wa ghairaha wa ilahunna.
نعم.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
السلام. شكرا جزيلا. الأخرى من بقيت؟ نعم، انتهت إن شاء الله. إن شاء الله الآن إن شاء الله ندخل مباشرة في درسنا، وشكرا لكن بالتعرف. وكما هي العادة، أولا نكرر معا ثم نعود ثانيا للشرح. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة اللاد، اللغة اللاد، العبارات الهامة، العبارات الهامة. اتكأ، اتكأ، أنت نعسان، أنت نعسان، أنت نعسى، أنت نعسى. أين كنتن حينئذ؟ أين كنتن حينئذ؟ عندما تعود، عندما تعود. أعندك رصيد؟ أعندك رصيد؟ بمن تريد أن تتصل به؟ بمن تريد أن تتصل به؟ أريد أن أتصل بأخي، أريد أن أتصل بأخي. كنت في المطبخ، كنت في المطبخ وقتئذ، كنت في المطبخ وقتئذ. أين راح والدك؟ أين راح والدك؟ طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله نبدأ شرحنا كالتالي. Kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja, hivi sasa tunaanza uchambuzi wetu kama ifuatavyo. Lakin kabla sharhi tadhakari, kabla uchambuzi kumbuka kwamba annana nati huna kulla yaumi sabti wal ahadi wal yaumu yaumu sabti, kwamba tunakuja hapa kila siku ya Jumamosi na Jumapili, na leo ikiwa ni siku ya Jumamosi. Na taaluman bilugha al-arabia wa masiwaha, kujifunza lugha ya Kiarabu na isiyokuwa lugha ya Kiarabu, bimaana ma ulumin ukhra. Hadafuna akbaru hadafina fi hadha alfanni allugha alarabia an yastati'a kullu minna, lengo letu kubwa zaidi katika lugha fani hii ya lugha ya Kiarabu, aweze kila mmoja wetu atahadutha bilugha alarabia aina kanat, ay aina ma kana fil alam, kuzungumza lugha yote, kuzungumza lugha ya Kiarabu popote atakapokuwa ulimwenguni. Wa min ajli dhalika, na kwa sababu hiyo, kula ya kutokana na hilo, kula yaumi asabti wal ahadi naktubu mithla hadhihi alibarat, tunaandika ibara kama hizi, wa naqra'uha, na tunazisoma, musaadatan lana fi hadhihi alamaliya, kwa ajili ya kuwa ni msaada kwetu katika zoezi hili. Amaliyatun ndo zoezi. Wa hiya amaliyatun tawila, nalo ni zoezi ndefu kabisa.
Ma arju mink, nachotaraji kwako wewe, annaki tujidin, unafanya bidii, waturajiina maratan baada mara durusaka, na unapitia masomo yako mara baada ya mara. Wa insha Allah in kana dhalika haqa fala shakka baada ayamin qalila, ay baada ashhurin qalila satatahaddath al-lugha al-arabiyya kaannama nashati ay nashata fi jazirati al-arab. Mafhum? Fa'alayka biljiddi walhirsi faqat, wa alayka biikthari tahadduth al-lugha al-arabiyya ma'a kulli shakhsin ta'taqid ay ta'taqidina annaha ta'rifu al-lugha al-arabiyya fatahaddath ma duna istihya'in. Mafhum? Wa ba'da dhalika insha Allah la uridu an utila alaykum al-kalama kathira illa an nadkhula mubasharatan fi darsina lihadha al-yawm. Wal yawm ma'ana takriban 8 jumali, tuna sentensi takriban ni 8. Kullukum al-ibaratu al-hammatu, ibara muhimu. Ittakaa, ameegemea. Ittakaa, ameegemea. Kwa hiyo tuna filu ittakaa. Man yastati'u an ya'tiya mudari'ahu, nani anaweza kuleta mudhari yake? Ittakaa, ikiwa anaegemea, yattakiu, si ndio? Anaegemea. Ikiwa egemea amri, ittaki, kama wa kike ittaki, si ndio? Masdari yake ittikaun, kuegemea, si ndio? Kwa hiyo ittakaa, muttakiu, mwenye kuegemea itakuwa. Ikiwa muttakiuna, wenye kuegemea, hiyo ni ismul fa'ilu. Sasa katika swarfa, ala al-araiki muttakiuna, watu wa peponi wako kwenye juu ya viti wanaegemea tayari hapo. Kwa itaka ayattakiu, ittaki, ittikaun, muttakiun, muttakaun alaihi pengine. Kwa itaka ameegemea. Tayib, kullukum anta na'san. Naam, mathala ana udarrisu huna, mfano mimi ninafundisha. Mumkin huwa dhakar, pengine ni mwanamme, pengine huwa na'san, ai huwa yanamu athna adasi, anasinzia, analala kwenye darasa. Anta na'san. Sasa hizi kuna na'san na na'sa, mafhum. Tukiweka anta, we mwanamume mmoja, na'san unasinzia. Akiwa wa kike anti na'sa. Tumesema kuna uzani wa fa'lanu na fa'la. Huu fa'lanu kwenye sarfa inshallah tumeupita na mtaufika mkiukuta kwamba ni unasimama kwa mwanamume. Fa'lanu, shab'anu, mwenye kushiba mwanamume, jawanu, atshanu. Akiwa wa kike fa'la ndo hii na'sa, mwenye kusinzia. Tayari hapo. Kwa hata wewe ukisema ilikuwa ninasinzia, kuntu na'sa. Akiwa wa kiume atasema kuntu na'san, ilikuwa ni mwenye kusinzia. Mafhumu? Inaitwa sifatul mushabbaha hizi bismil fa'ili. Tayib, kullukum aina kuntunna hina idhin? Naam, tayib. Mathala ana wazza'tu at-ta'ama, ana wazza'tu suhuna at-ta'am, arruz. Mfano mimi nimegawa sahani za wali. Hasa ghafla baada ya pengine dakika moja mbili, baada ya dakikatain mathala wakaja pengine wanawake wanafika watatu na zaidi. Sasa nasa aina kuntunna hina idhin, mulikuwepo wapi muda huo? Sasa jawabu hapo mtakadiria nyinyi mfano. Mfano labda kuna kitu kimetolewa na nyinyi mmechelewa, au mnaulizwa aina kuntunna, maana hapa ni wanawake wengi, si ndio? Kama ni wewe mmoja, aina kunta, mwanamme ulikuwepo wapi? Aina kunti, inakuwa filukana hiyo. Aina kuntunna, mlikuwepo wapi? Hina idhi, muda huo. Mara nyingi kitu ambapo kishapita hina idhi, muda huo tayari hapo. Naam, man yastati'u al-ijaba, nani anaweza kujibu? Mfano ajibu kwa niaba, tulikuwepo sehemu fulani tayari. Unataka majawabu matatu. Jawabu la kwanza litatoka maeneo haya upande huu, na jawabu la pili litatoka hapa, na moja litakuwa maeneo ya huku mwisho. Naam, man hiya jahiza, nani yuko tayari? Naam, la akhtaru shakhsan, sichagui mtu. Naam. Naam, irfa yadak. Naam. Nabda'u huna al-akhira, tuanze huku mwisho kabisa. Naam, Maeneo hapo watu wa nne si watano, na maeneo haya na huku litoke jawabu.
Watakadi atajibu kwa niaba, tulikuwepo, lakini majawabu yao tofauti. Kama hata sasa tulikuwepo wapi? Tulikuwepo naam, aina kuntunna hina idhin. Jalieni nyinyi wenzenu wamepewa pesa na nyinyi hamupo, mnakuja mnadai zenu. Kwa aina kuntunna hina idhin. Sasa mimi nakuulizeni kwa Kiarabu, mlikuwepo wapi muda huo zilipogaiwa hizo pesa, si ndio? Naam. Man yuridu al-ijaba falyarfa'i yadaha. Anataka kujibu inabidi ainue mkono wake. Naam, kai aarifaha. Naam, inshallah. Naam, aina kuntunna hina idhin. Naam. Kunna fil baiti, tulikuwepo nyumbani, si ndio? Kwa sababu hapa ninachokitaka hapa mumeulizwa kwa wengi, sasa alikuwa nataka nichunguze hilo jawabu kwa nyinyi mkitumia kama ni wengi, mkisema tulikuwepo utasema vipi kwa Kiarabu? Kunna. Kwa ikiwa mtu atajibu kuntu atakuwa amekosea kwa sababu walioulizwa ni wengi. Inabidi tulikuwa itumike kunna. Wingi wowote kuanzia swali likiulizwa uwili, uwili, likija wawili, watatu, wengi litatumia kama kwa sisi mfano aina atenge kwa aina kuntuma, mulikuwepo wapi wawili mfano, basi ingekuwa kunna, si ndio? Kunna fil bait, ukijakaza anasema tulikuwepo nyumbani. Naam. Huna fil wasat, hapa kati na kati. Naam, aina kuntunna hina idhin. Naam. Kunna fil madrasa, kunna fil madrasati hina idhin, muda huo tulikuwepo wapi? Madrasa. Naam, wa huna al akhira, na huku mwisho. Naam. Kunna fil madina. Baidu jidda wallah. Tulikuwepo mjini. Kunna fi, pengine labda fi sayara, kunna fi dukan, tulikuwa dukani, hakadha. Tayib. Kullukum indama taudu. Haya, indama maana yake wakati ambapo. Indama wakati ambapo. Sasa taudu inatokana filo ada. Ada kwa maana tunakusudia amerejea, ai rajaa. Mafhum? Rajaa yarji'u. Kwa hiyo rajaa yarji'u, ada yaudu, anarejea. Mara nyingine ada ameenda kumdaukia mgonjwa, lakini kwa hapa tunaikusudia sisi kwa maana hii amerejea. Indama taudu, wakati utakaporejea. Pengine hii ibara kuna wakati utahitaji umwagize mtu kitu, labda utakaporejea mjini, basi pengine labda ninunule kitu fulani. Indama taudu, lakini kumbuka huyu ni mwanamme. Ikiwa mwanamke tunasema vipi? Indama, au itabakia hivi vitaudu? Itakuwa vipi? Taudina. Indama taudina, wakati utakaporudi, ikiwa ni mwanamke. Pengine indama taudina, hata pengine unaambia hilo jambo lifanya indama taudina mina suk, utakaporejea sokoni, si ndio? Au minal madrasa, utakaporejea madrasa. Taarif indama taudu, kama ni mwanamme wakati utakaporudi au wakati unarudi. Indama taudina akiwa ni mwanamke. Indama tauduna inategemea tayari hapo. Fakhudh li, nichukulie lahman ai wahida kilo min lahmi, nichukulie kilo moja ya nyama albaqari pengine. Mafhum? Tayib, kullukum a'indaki rasidun. Madha ta'ni hadhihi aljumla, inamaanisha nini sentence? Ina maana gani? Bilughatina sawahilia, kwa lugha yetu ya Kiswahili. Aindaki, je, unalo wewe rasidu salio? Rasidu ni salio. Tumejalia swali anayeulizwa ni mwanamke. Lau kana mudhakara, angekuwa mwanamme, qulna, tungelisema aindaka, unalo wewe mwanamme. Akiwa wa kike aindaki, kama ilivyo anta na anti. Aindaki rasidun, salio unalo. Pengine mtu anataka kuwasiliana na mtu anakuuliza kwenye simu, salio unalo? Sasa sikiliza jawabu kwanza. Pengine sasa kwanza nitataka jawabu, ikisha linakuja swali jingine ambalo linafuatana na ibara hii hii tayari hapo. Naam. Tayib. Ukhti Mkasi, aindaki rasidun? La. Tayib, inshallah amesema la, hana. Naam. Mmoja ili lije swali lo hapo aweze kukubali. Tutafahamiana. Naam, ukhti Nezuma. Aindaki rasidun? Salio unalo? Naam. Haya. Ikiwa ni naam, sasa anakuuliza biman turidu an tattasila bi, unataka uwasiliane na nani? Umpigie simu nani? Biman turidu. Biman, Kwa nani? Maanake turidu unataka. Sasa akiwa wa kike turidina, eh? Sawa, antatasila bihi, kumpigia simu yani. Sasa hapa akasema uridu, nataka, an attasila bi akhi, nimpigie simu kakaangu. Tayari hapo eh? Uridu an attasila bi abi, uridu an attasila bi ummi. Sawa hapo. Uridu an attasila bi ukhti, uridu an attasila bi Aisha, uridu an attasila bi Hamida, uridu an attasila bi Zuhra, hakadha. Kama unataja jina la mtu moja kwa moja. Tayari hapo eh? Kwa biman turidu an tattasila bi, unataka umpigie simu nani? Ana uridu an attasila bi akhi, ana uridu an attasila bi fulani. Sawa hapo, hakadha. Mafhum. Kwa hiyo rasidi ni salio. Tayib. Kullukum kuntu fil matbakhi waqta idhin.
كنت في المطبخ وقت.
Naam, kuntu nilikuwepo, fil matbakhi. Ma maana matbakh? Jikoni, sehemu ya kupika. Ai makanun fil baiti natbakhu biha al urza imma al asid au ahlu majarra. Ko kuntu nilikuwepo mimi, fil matbakhi nilikuwepo jikoni, waqta idhin, muda huo. Nyingine hiyo tumepita hina idhin, waqta idhin, inda idhin, zote hizo muda huo. Inda idhin. Hata ukisema yauma idhin ndo ile siku hiyo, maana ujue pana maneno mawili, pana inda na neno idhin likiunganishwa. Kwa yaumu siku, yauma idhin siku hiyo. Kwa hiyo inda idhin, waqta idhin, hina idhin, zote zina maana muda huo, waqta idhin. Kwa kuntu fil matbakh waqta idhin, pengine mtu akakupigia simu anauliza aina kunta, alikuwa kuntu fil matbakh waqta idhin. Tayib, kullukum aina raha waliduk? Haya, maana fi'lu aina, afwan, maana istifham aina. Tuna istifham aina. Ma maana aina? Wapi. Aina wapi? Tunatumia kulizia sehemu. Aina wapi. Raha, maana fi'lu raha, raha ay dhahaba. Raha bimaana dhahaba. Raha amekwenda. Ya ruhu, si amepata raha hapo. Raha ya ruhu, anakwenda. Fi'lu hiyo nyingine. Ruh, nenda, amri yake. Kama qama yaqumu, qum, simama. Ruh ila almasjid mubakiran, nenda msikitini mapema. Kwa ina maana hapa aina raha waliduk, mama na walidu, hal yujadu alfarqu baina walidu wa waladu? Kwanza je, ipo tofauti baina ya neno waladun na walidu? Hal yujadu alfarqu am la? Ipo tofauti? Hapana. Yujadu. Man yastati an yufarrika lana, nani anaweza kututofautishia? Walau bilughatina sawahilia. Naam. Ana la ara farqan, mimi sioni tofauti. Antuna taqulna li hunaka au yujadu alfarqu, mal farqu in kana sahiha yujadu alfarqu, mal farqu, ikiwa kweli tofauti ipo, ni ipi tofauti baina waladu na walid? Naam. Waladun haqqa yujad, si ndio? Waladu mtoto, si ndio? Walidun mzazi. Kwa sababu ismul fa'ilu, fa'ilu, jalisu, katibu, mwenye kuandika, si ndio? Na atakuwa kiume, kwa sababu kusema baba, na ikiwa kike walidatun, unaongeza hivi, utaongeza tetu kwa maana ummun ma. Kwa Kiarabu mtaweza kuuliza aina waliduka, usije ukashangaa au sizoetu aina abuka tayari, au aina walidatu. Kwa hapa anasema aina raha, amekwenda wapi waliduka, baba yako, kwa lugha fupi maana yake tayari hapo. Ana la a'rifu wallah, kwa kweli mimi sijui, lastu mutakida, sina uhakika tayari. Lakin adhunnuhu fil madina, adhunnuhu ila almadina, lakini nafikiria tu labda kaenda mjini tayari hapo. Aina raha waliduk, kwa kila mtu ajibu ile swali, wapi alikwenda babake. Sawa, ajalie ataje eneo tofauti ambalo hajataja mtu. Sawa hapo eh? Kama raha unaweza kujibu kwa ufupi tu, aima useme walidi raha au raha, au utajibu tu amekwenda raha walidi ila sehemu fulani. Filu raha na dhahaba lazima zitumie ila harfu ya jari. Tayib, nabda bika ya ukhti mkongwe hunak. Naam, aina raha abuka, afwan, aina raha waliduk?
Kwa wewe itakuwa waliduki. Ikiwa unazungumza nani mwanamke waliduki, ikiwa wa kiume waliduka. Aina raha waliduki? Naam. Raha ila alhaqli. Dhanantu raha ila London inshallah. Tayib, naam. Ukhti Hadiya, aina raha waliduk? Raha ila inshallah. Utajalia hata kama mathalan yupo hai, kwa sababu ni njia tamrini zoezi. Raha ila pengine ila almazra au raha ila almadina inshallah. Inshallah. Naam, ukhti Siti, aina raha waliduk? Naam, ila alfunduq, ameenda hoteli. Sawa inshallah. Naam, ukhti Mwanahamis, aina raha waliduk? Ila albait. Tayib, inshallah. Naam, ukhti Nachum, aina raha waliduk? Ila almadina. Naam, ukhti Aisha, aina raha waliduk? Ila alhanut. Kaenda dukani, si ndio? Naam, ukhti Fatima, aina raha waliduk? Naam, ila suq. Inshallah yakfi, adhunnu yakfi. Tayib, kwa hiyo ni mithli ya ajabu kama hilo. Kwa hiyo aina raha waliduk. Tayib, kwa hiyo darasa yetu ya leo ilikuwa ni takriban ibara 8. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumesema kwamba itaka ameegemea. Ukisema itakaatu fil jidar, nimeegemea kwenye ukuta. Sawa hapo eh? Anta mfano unaweza kusema lasani alaqrab, amenitafuna nge, liannani lasani. Lasani kutafuna kwa wadudu eh? Wadudu kama lasani thuban, kanitafuna nyoka. Kwa hiyo lasani albaudhu, mbwa amenitafuna. Baqatu, kunguni. Sawa hapo eh? Baqatu, baudhu ndo mbwa. Taib, kwa ukisema mfano lasani alaqrabu, pengine nge amenitafuna, liannani kuntu ittakatu ala au fil jidari, ilikuwa nimeegemea kwenye ukuta. Taib, tukasema pia anta na'san, wewe mwanamume mmoja unasinzia. Kwa hata kwa Kiarabu ana na'san, mimi nasinzia, atakuwa ni mwanamume. Ikiwa wa kike unatumia na'sa, anti na'sa. Tayib, au ana na'sa, itajulikana kwamba msemaji ni mwanamke, na kisa ana na'sanu, maana ana kama ni ana, haina ubaguzi, ana mimi tu, haijalishi kwa mwanamume mwanamke. Lakini sasa hili neno litakalokuja ana na'san, itajulikana msemaji ni mwanamume. Ana na'sa itajulikana ni mwanamke. Mafhumu? Tayib, aina kuntunna hina idhin, mulikuwepo wapi muda huo? Kama nilivyosema, kunna fi suq, kunna fi lmahfal, kunna fi lursi, kunna fi shati albahri, pengine tulikuwepo kwenye ufukwe ya bahari. Nastarih faqat birihin tayyibat, kwa upepo mzuri, si ndio? Tayib, kadhalika indama taudu, wakati utakaporejea, ai tarja, pengine fashtari li, ninunulie mimi kilo wahid au wahida kilo moja mina lubia, min lubia, ya kunde labda pengine. Indaki rasid, salio unalo? Kama naam indi rasid, la ma indi rasid. Mafhum. Kadhalika biman turidu an tattasila bihi, unataka umpigie nani? Tayari hapo na maana unataka kuwasiliana na nani? Uridu, nataka mimi, akajibu an attasila bi, hii filu taswala inafuatana hapa jari, bi akhi, bi ukhti, bi ummi, bi hakadha. Mafhum. Biswafia, bi fulani, tayari hapo hiyo bi inafuata, lazima inakuwepo hii. Kadhalika kuntu fil matbakh, nilikuwepo kwenye nini? Nilikuwepo jikoni. Wakta idhin, muda huo. Pengine lamma tasalta bi, uliponipigia simu, kuntu baidan, ay kuntu fi shughli fil matbakh waqta idhin, muda huo. Waqta idhi ay inda idhin ay hina idhin. Mafhum. Kadhalika aina raha waliduka, babako kaenda wapi? Filu raha tukaona dhahaba, kwa maana amekwenda. Raha ya ruhu, ruh, ruhi kama mwanamke, ruhi ila almustashfa, nenda hospitali. Kwa mfano raha abi, raha walidi, baba amekwenda ila almustashfa alami, Mnazi Mmoja, kaenda hospitali kuu Mnazi Mmoja. Mafhum. Tayib. Ila huna alyawm insha Allah naqifu.
Wa insha Allah sanastamiru ghadan bimashiati llahi taala wa tawfiqih. Akhiran la yasauni illa an ashkurakunna jazila shukri lihusni taawunikum wa musharakatikum ma'i mundhu alifi ad-dars ila ya'i. Lakin kadhalika nabuthu jazila shukri ila jamii almustami'ina walmutabi'ina lihadhihi alqanati almashhura allati tudarrisu al-lughata al-arabiyya min huna al-markaz at-tabligh al-ijtima' huna fi hayy Kidoti. Kadhalika natamanna lakum jamia rizqan wasi'a ilman nafi'a, wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila al-liqa'i fi ad-dars al-muqbil insha Allah.